Zamani za kale, katika kijiji cha Mulungwana, kiliishi ng'ombe mkubwa mweusi aliyeitwa Buhoke na paka mweupe mwenye macho ya kijani aliyeitwa Mzembe. Ingawa walitoka kwenye jamii tofauti kabisa, mmoja mkubwa, mpole na mvivu, mwingine mdogo, mwepesi na mjanja. Walikuwa marafiki wakubwa kuliko hata ndugu wa damu. Buhoke alikuwa ng'ombe wa pekee, hakuwahi kufoka, alizungumza kwa sauti ya upole na alitumia muda mwingi kufikiri. Alijulikana kama ng'ombe mwenye hekima ya milima. Mzembe kwa upole wake alikuwa mpenda safari, mcheshi na mwenye uhodari wa kutambua hatari kabla haijawasili. Walipendwa na kila mnyama katika kijiji. Siku moja walipokuwa wakinywa maji mtoni, waliona moshi ukiinuka mbali upande wa milima ya magharibi. Kisha paka ambaye ni Mzembe alisema,
Unaona huo moshi?
Mzembe aliuliza huku akitikisa masikio yake. Buhoke akajibu, Buhoke akajibu kwa utulivu.
Ndiyo.
Kisha akasema tena,
Ni moshi wa hatari. Humo kuna kilichoamka.
Hapo ndipo safari ya maisha yao ilipoanza. Siku iliyofuata viongozi wa wanyama walikutana, ambaye ni simba, fisi, nyati, swala na pundamilia. Hata ndege walishiriki pia. Wote walikuwa na hofu kuhusu moshi ule. Kulienea uvumi kuwa kivuli cha mzimu wa moto, mnyama aliyelaaniwa zamani kwa kutaka kuwa mungu wa ardhi, alikuwa amerudi. Buhoke alinyanyuka taratibu na kusema,
Tusipojua kilicho nyuma ya moshi huu, basi tutaishi kwa hofu. Mimi na rafiki yangu Mzembe tutaenda huko.
Kulizuka minong'ono na mshangao. Wanyama hawakuamini ng'ombe na paka tu ndio wangekubali safari hiyo ya hatari, lakini waliheshimu hekima ya Buhoke na ujanja wa Mzembe. Kisha walivuka mito, walipita misitu yenye simba wa mwituni, wakapita bondeni kwenye mapango ya nyoka waliolala macho. Usiku walilala juu ya miti. Hii ilikuwa kazi ngumu kwa Buhoke, lakini aliinuliwa kwa msaada wa tembo mzee. Walijifunza kushirikiana, kuvumiliana na kuamini kila mmoja. Baada ya siku 7 walifika mlimani. Moshi uliendelea kuongezeka. Walikuta mapango yenye alama za kale, maandiko ya wanyama waliopotea, mashairi ya kinga na vinyago vya moto. Katika mapango hayo kulikuwa na chatu mkuu, mlinzi wa siri za kale. Chatu aliwauliza kwa sauti ya chini kama mto. Alisema,
Kwa nini mmekuja? Viumbe wa kawaida?
Ng'ombe Buhoke alijibu,
Kwa sababu uoga wetu hauwezi kutuzuia kuishi kwa amani.
Kisha Mzembe akasema,
Na kwa sababu tunaamini hekima na ujanja vinaweza kushinda hofu.
Chatu akawachunguza kwa macho yake mekundu kisha akasema,
Kivuli cha mzimu wa moto si kiumbe, ni hofu, ni huzuni, ni giza ndani ya mioyo ya wale waliopoteza matumaini.
Walifundishwa siri ya kuuzima moshi ule, si kwa mapigano, bali kwa kueneza mwanga, yaani matumaini, mshikamano, upendo na usawa miongoni mwa viumbe. Ng'ombe Buhoke na paka mzee walirudi kijijini na kusema,
Hakuna mnyama anayepaswa kuishi kwa hofu. Moshi haukuwa mzimu, bali ni kilio cha dunia inayosahaulika.
Wanyama wote wakaanza kushirikiana zaidi. Wanyonge walisaidiwa, wakali walifundishwa huruma, maji yalihifadhiwa, chakula kiligaiwa kwa usawa. Buhoke na Mzembe wakawa walimu wa dunia. Vijana wanyama walikusanyika kila jioni kusikiliza hadithi zao. Hekima ya ng'ombe na ujanja wa paka viliwajenga wengi kuwa viongozi, wachungaji, wasanii na walinzi wa dunia. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Uhodari haupimwi kwa nguvu, bali kwa busara, na amani hailetwi na vita, bali na uelewa. Miaka ilipita, wanyama waliunda baraza la hekima lililoongozwa na kizazi kipya. Lakini Buhoke na Mzembe waliendelea kuwa washauri wa ndani. Walikumbukwa kwa kusambaratisha uoga kwa akili na kwa kuunganisha jamii bila bunduki, bila meno, bali kwa maneno tu. Na hata leo kwenye milima ya Mulungwana, ukisikia upepo ukivuma usiku, unasikia sauti ya ng'ombe akisema taratibu,
Usiogope moshi wa mbali, tafuta chanzo chake kwa moyo wa upendo.
Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment.
Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.